Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yako. Tunazungumzia kuhusu mwongozo wa kupanga malengo yako ya mwaka. Katika maombi yetu tunayaomba ya siku 30. Lakini mwongozo huu unaweza ukautumia muda wowote ule katika maisha yako. Kikundi chetu ni cha Women Prayer Temple. Mimi ni Mama Mwinjilisti Felicia Buki Sims. Ninawaletea somo hili la kupanga malengo yako ya mwaka. Maeneo mbalimbali, tunagusa maeneo mbalimbali ambayo yanaweza kukuzuia kutimiza malengo yako ya mwaka na maeneo ambayo unatakiwa uyaweke mkakati ili uweze kuvuka sawasawa mwaka huu. Na tulisisitiza tukasema inatakiwa tuanze na malengo ya rohoni. Hivyo tunaanza na ya rohoni kwanza. Hivyo nazungumzia sasa hivi kuhusu macho. Kumbuka macho yako ni mlango ya roho na maisha yako. Gate to your soul. Na pia ni mlango wa ufahamu wako. Kama una tatizo la kuangalia kwa tamaa, unaangalia vitu vilivyokuzunguka na watu waliokuzunguka, maendeleo yao, mali zao kwa husuda. Kama unatumia macho yako kuangalia vitu vichafu, siku hizi unajua wakati sisi tunakuwa ilikuwa inabidi kuangalia mambo machafu ya ngono. Unasikia watu vijana wakati ule, wakati tuko wadogo, wanaenda wanatumia vitambulisho feki kwenda kuingia zile sinema chafu. Yani inabidi ufanye kazi, ushughulike kupata kuona, kupambana na hivi vitu vichafu. Nyumbani kwetu tuliishi na watu ambao walikuwa wanapitiaga unajua mtu baba yetu alikuwa anaishi sehemu ambayo ni karibu na treni ya stesheni ya treni. Kwa hiyo mtu akitoka kijijini anaambiwa mtafute mzee fulani, nenda kamuulizie mzee fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kituo cha polisi. Mzee wangu alikuwa ni tunaishi sehemu ya karibu na kituo cha polisi. Kwa hiyo kuna watu mle walikuwa saa ingine wanakumbana na magazeti machafu, picha za uchi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mdogo sijui chochote. Unajua hii unafunika upesi unakimbia mbali. Mungu ametutoa mbali. Sasa unaona siku hizi picha chafu zinakuja kwenye simu. Na vijana na wanaume na wasichana wanadhania ni ujanja, wanadhania wanajificha, wanaangalia picha chafu. Wanaangalia ngono za kila aina. Mtumishi wa Mungu, ile ni njia straight kwa rohoni wako, rohoni mwako. Haijalishi wewe uko dini gani, una imani gani. Ndiyo maana ukiangalia sinema za kutisha za mashetani usiku, ni lazima utaota ndoto za kutisha, ni lazima uoga utakuingia, kwa sababu kuna roho fulani zinakuingia. Ndiyo maana ukiangalia video, mtu anafunguliwa, mtu anaombewa, anapona, uponyaji unakuangukia wewe, unafunguliwa. Kuna watu wanafunguliwa, wanaangalia tu video mtu ya maombi, anaanza huku kutapika, kwa sababu macho ni mlango inaenda mpaka moyoni. Sasa unapoangalia vitu vya kuamsha tamaa za mwili, unajifungulia mwenyewe milango. Majini mahaba, hii ndio njia wanayopenda kuingilia watu. Tunazungumza vitu ambavyo tumeona watu wanateseka navyo katika hii safari ya kuhudumia watu wa Mungu. Na inakusikitisha kwa sababu majini mahaba ni wabishi, ni waharibifu, wanakufilisi, wanakuvurugia kila eneo la maisha. Kama una shida katika hili eneo, pole, sikusemi vibaya kukuweka chini, ila naomba tafadhali simama wewe mwenyewe kwa miguu yako, kwa sababu kwa macho yako na akili yako na mikono yako na miguu yako, viungo vyako, uliingia kwenye hiyo dhambi. Hivyo pambana katika maneno, matendo na nia ya moyoni mwako kabisa, utoke. Ina maana ukisema umetubu, ina maana zile app ulizokuwa unatumia. Sasa wengine tabidi mtoke Facebook kwa muda, wengine tabidi mtoke Insta kwa muda, mpaka Roho Mtakatifu akwambie sasa imetosha. Wengine inabidi kwa muda wa kutosha, wengine inabidi mkate mahusiano na watu fulani fulani, hata kama huyo ndio anakusaidia kuishi.
Bwana Yesu ana njia nyingine, atakufungulia njia. Lakini sasa hapo ulipo ni uharibifu, na mbaya kuliko ukiwa umefungwa kwenye haya mambo, dhambi ya makusudi. Sasa Yesu akaamua kukuita usiku huo, pap, au mchana, ghafla umekufa. Ni wanaita, mume wangu anapenda kusema straight shot to hell. Moja kwa moja unakuwa na kule ni mateso yasiyokwisha. Tafadhali kimbia hiyo dhambi, lilia Mungu kwenye hiyo dhambi. Ndio maana tunafunga, tunatiisha mwili, tunafunga. Nenda, kuna makanisa wamepata neema ya kufungua watu, nenda ukafunguliwe. Bwana Yesu akuongoze, Roho Mtakatifu akuongoze. Panga mikakati katika hili eneo. Kama unafanya nini, unapata hii shida. Kitabu cha Mathayo 6:22-23 kinatuambia, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Lakini jicho lako likiwa bovu, mwili wako wote utakuwa na giza. Bali ile nuru iliyomo ndani yako ikiwa giza, si giza hilo? Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mstari unaweza ukajielezea. Weka mikakati ya kutakasa macho yako. Sasa kama hauna hii shida, umeokoka kwa muda, umesimama vizuri, basi weka mkakati kwamba utaangalia vitu vilivyo visafi. Ukiangalia hivi ukaona mtu amebarikiwa, ukaguswa, sisemi vibaya kutamani maendeleo ya mtu, ukapata changamoto ya kusema ukapata kusukumwa, na mimi nijitahidi nijenge nyumba kama ile, na mimi nijitahidi kwangu papendeze namna ile, na mimi nijitahidi ninunue gari nzuri kama ile. Sio mbaya. Ukiona kitu kwa kitamani, muombee baraka yule mtu kimoyomoyo. Mungu naomba mbariki. Unatafuta ujauzito, hujajaliwa mtoto, ukiona wajawazito mwambie Mungu, namuombea huyu mama, simjui, lakini naomba mlinde, mfunike kwa damu ya Yesu, msaidie Bwana siku atakaojifungua. Ita wale manesi wanaoogopa Mungu, ita madaktari wenye hofu ya Mungu, azae salama, kusiwe na complication. Ninakufundisha jinsi ya kupanda kwenye ufalme wa mbinguni. Kupanda sio lazima sadaka peke yake. Sadaka ni njia mojawapo, lakini watu wa Mungu tuna opportunities nyingi hatuzitumii vizuri. Ninazungumzia macho, kuweka mikakati ya macho. Hivyo panga mkakati kwamba mwaka huu nitakuwa nikiona mtu amefanikiwa nitamwombea. Nitajitahidi niangalie mahubiri ya watu ambao unajua kabisa huyu anafundisha neno la Mungu lililonyooka. Ina maana utasema macho yangu ninaweka agano, nyumbani kwangu TV yangu ni ya aliyeokoka, TV yangu itaonesha vitu visafi. Ngoja niwapeni siri, wale watu ambao wana download flash nyimbo za dini sijui nini, zile flash, wale vijana wana kazi, wana ajira, mimi ninawapa moyo, ninawashukuru kwa ajili ya wale, kwa sababu wanajaribu wasiende kuiba, wanatafuta maisha. Unanunua flash yako, jaza mahubiri ya wahubiri waliovuka, wanaovusha watu, jaza yale, weka nyimbo za kudini. Ina maana nyumbani kwako weka mguu chini. Kama wewe peke yako ndio una amri, wewe ndio baba mwenye nyumba, au wewe mama unaishi peke yako, dada unaishi peke yako. Zaidi ya taarifa ya habari, upuuzi mwingine kataa. Zaidi ya taarifa ya habari, mahubiri, vipindi vya afya, vipindi vya kilimo, mambo ya maana, kataa. Bandika ile flash, ni mahubiri. Wengine nyumba zetu inatakiwa uchomoe kingamuzi. Kama una watu wa nyumbani kwako unajua wana hiyo shida kuweka vitu vya ovyo, TV siku nzima, chukua kingamuzi, ficha, ondoka nacho, nenda nacho kazini, potelea mbali, unaokoa roho zao. Wewe waachie flash ya mahubiri, kwa sababu kwanza yale mahubiri yakicheza siku nzima pale yanatakasa sehemu yako, nyumba ya nyumbani kwako pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka mikakati ya mwaka. Tuendelee kipengele kinachofuata. Masikio yako. Weka malengo kusikia maneno ya uzima zaidi, mahubiri zaidi, vitu vya maendeleo. Kuna YouTube video, mimi nakueleza wale ambao tuko nao kwenye miradi na mambo mengine na tunafundishana mambo ya biashara na nini.
Ukitaka kufanya mradi wowote ule, kuna video tube YouTube ipo ya kukufundisha. Unataka kufuga kuku wa kienyeji, unataka kufuga mbuzi, unataka kupika keki, unataka sijui kulima, unataka sijui kupamba. Kila kitu siku hizi kiko YouTube. YouTube ina mambo mazuri na mabaya. We chagua mazuri. Kwa hiyo masikio, unachosikia. Omba Mungu kuwa weka mkakati mwaka huu kuchuja kile unachokisikia masikioni mwako. Unakichuja. Mwambie Roho Mtakatifu nifundishe kuchuja. Ukisikia umbea, wewe kuwa mwepesi kusema ninaomba tumuombee. Kamata yule aliyekuletea umbea. Kamata, mwambie tulia kwanza, tumuombee huyu mtu. Na umuombee kweli. Hapo unakata mawasiliano na wale wanaokuletea habari za ovyo, za upotofu. Kwa sababu masikio pia ni milango ya kuelekea rohoni mwako. Usikubali kusikiliza upuuzi. Wale ambao kazini kwako, manake huna mamlaka kazini kwako. Kama una wafanyakazi wenzako wanaongea vitu vichafu, weka mkakati, mwambie Mungu, mwaka huu ninaweka agano, masikio yangu nataka yasikie vitu visafi na vitakatifu. Sasa Mungu, ninaombea wokovu kufunguliwa kwa hawa watu wanaotukana kazini katika jina la Yesu. Utaona nina shuhuda kabisa mimi, kuna watu ambao tumefanya hii mikakati nao wanatoa shuhuda. Mimi mwenyewe nina shuhuda. Kuna wakati nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, kuna vijana weusi wa huku, mabinti, haleluya, wa huku nchi za nje, ambao malezi kidogo, bado hofu ya Mungu, neema ya Mungu haijawafikia. Kwa hiyo anaongea neno matusi kila sentensi, lakini akageuka akaniona nipo. Samahani, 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 unisamee mtumishi wa Mungu, nisamee. Nikamwambia hamna shida. Akasema niombee, nina hii shida, niombee. Kwa sababu wamezoea jinsi ninavyoenenda, najitahidi, sijikwezi, mimi sio mtakatifu sana, mimi sio mtumishi sana kuliko wengine, lakini wanajua huyu mama ana hofu ya Mungu ndani yake. Weka maagano mwaka huu katika malengo. Twende moyo wako. Kama moyo wako umeumizwa, mwambie Mungu akugange. Yeye ndo alikuumba. Kilichokuumiza, Bwana Yesu anajua mwanzo wake, anajua katikati ya safari na anajua mwisho wake. Na Bwana Yesu peke yake ndio ana ufunguo. Jitupe miguuni mwake. Wengi tunafundisha hapa, tunahubiri. Kuna wakati tuliumizwa mioyo katika maisha yetu. Hizo miaka iliyopita. Tuliumizwa, hatukujua hata kama tutaishi. Tuliumizwa na kuhakikishia tulikuwa tunatamani kufa, sikufichi. Na tumeokoka. Maumivu yalikuwa mabaya kiasi hicho. Lakini tulichofanya, tulijitupa miguuni mwa Yesu. Tulikuwa tunalia. Kuna wakati mtu unalia kila siku. Umeumizwa, umeaibishwa, umedhalilishwa, unashangaa, Mungu, nimekutumikia miaka yote hii, inatokeaje naishia hapa mimi? Nimekosea wapi? Ndio maana unaona tunapiga kelele, tunafundisha sana. Kiukweli watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Nilikuwa sina maarifa ya kiroho. Unapita katika maisha, unatengeneza mazingira ya uharibifu. Unapita huku na huku, unafanya mambo mengi, unakuta binti anatembea na mme wa mtu, unakuta mtu kutafuta sijui maendeleo anaenda kwa mganga, unakuta huyu katika maisha anajua kila mtu anapambana, anadhulumu mtu. Sasa kuumizwa sio lazima umekosea. Kuumizwa kuna source nyingi. Inawezekana ni roho za kwenu tu, za nyumbani kwenu, familia yenu, ukoo wenu. Nyinyi ni watu wa kuumizwa tu, wa kuachwa, wa kuteswa, wa kupigwa, wa kugandamizwa, wa kudhulumiwa. Inawezekana. Chunguza sasa. Ndio maana nimesema weka mikakati, sikiliza, tumia muda wako kwa vitu vya maana. Yaani bando yako wewe, ukiweka bando kwenye simu, hakikisha bando yako inaenda kwa faida. Sikiliza mahubiri. Ndio maana nimesema sasa, nilikuwa nazungumzia wale wanao download flash. Sijui kama nilieleweka. Ukiona mahubiri mazuri, weka pembeni, andika kalisti kako. Siku na kaela kako, unachukua flash. Kwa sababu hao wahubiri sio kwamba unachukua copyright ya mtu. Wameweka mahubiri kwenye YouTube. Sasa bando nchi za kwetu Tanzania ni gharama. Nenda weka kwenye flash. Jaza flash yako pomoni, jaza vizuri. Kama umeumizwa moyoni, mwambie Mungu akusaidie ukapone. Weka mkakati, weka maombi, samea aliyekuumiza. Ndio mwanzo wa kuanza kufunguliwa.
Ndio hakutenda haki, ndio amekudhulumu, ndio amekufanyia mabaya. Anza kumsamehe, kwa sababu kama hujamsamehe bado amekushika. Na ukute yeye anaishi maisha yake hana shida. Omba Mungu, mwambie Yesu uliye ndani yangu, naomba unisaidie kusamehe, mimi mwenyewe siwezi. Ili usamehe uanze kusonga mbele. Ili usamehe uweze kufungua milango ya kufunguliwa. Je, chunga moyo wako. Unapenda nini zaidi katika maisha yako? Unampenda Yesu kwa kiasi gani maishani mwako kulinganisha na vitu vingine? Maendeleo ni mazuri, kutafuta pesa ni kuzuri, kwa sababu kiukweli sikudanganyi, bila pesa ufalme hata wa Mungu hauwezi kujengeka. Kuna maeneo tulienda wakati tunafanya huduma, tunapanda mabasi. Tunapanda mabasi kwa sababu ndio tulipo kwenye huduma, yani tunaona hii pesa tuliyopewa ya huduma tulionayo ni afadhali tukasaidia. Kuna yatima wanahitaji vitu, kuna yatima wanatakiwa kusoma. Tunapanda basi. Njiani basi linaharibika, mnashuka, mnapanda basi lingine. Lakini kama pesa ingekuwepo, si unaendesha tu na gari. Ndio maana ukiona mtumishi wa Mungu amenunua helikopta, mwache. Roho wa Mungu, wakati Roho wa Mungu anamsemesha hukuwepo, muombee awe salama, afanye kazi ya Mungu kwa bidii, kwa sababu ni efficiency. Unatoka hapa, anaweza kahubiri mikoa 5 kwa siku moja, akianza asubuhi. Anaenda hapa anatua, anaenda hapa anatua, anaenda hapa anatua. Nazungumzia kwamba bila pesa, kupenda pesa, unapenda pesa, unaiwekea nafasi fulani kwenye maisha yako, sio kipaumbele. Mjaze Yesu. Kuna mtu wa Mungu kwenye kundi letu wa maombi, mama mtumishi, anampenda sana Mungu. Anapenda kusema mjaze Yesu moyoni. Usimjaze, tunawapenda waume zetu, tunapenda watoto wetu, ila mjaze Yesu nafasi kubwa kuliko hao watu wengine. Kiasi kwamba wakikufanyia kitu kimekukwaza, wakikuumiza, wakudisappoint, wewe unaweza kuwabeba kwenye maombi. Kumbuka nao ni wanadamu. Na wao Mungu bado anawashughulikia kama ambavyo bado anakushughulikia na wewe. Kwa hiyo samehe, ombea waliokukosea. Muonyeshe Mungu, kwa nini hichi kitu kinanitokea? Kwa nini wachumba wananichumbia wananiacha? Kwa nini wananitolea mahari wananiacha? Kwa nini mimi hata mtu asemi hujambo? Na kuhakikishia mimi huwezi kuamini, ambao mmeshaona sura yangu. Kuna wakati nilipitia, nilikuwa najiuliza hata ujambo nilikuwa sipewi. Kwa sababu gani? Nilikuwa sijajua siri ya kuomba nikafunguliwa. Ilibidi na mimi niombe na niombewe nifunguliwe. Nilikuwa hata ujambo sipewi. Nilikuwa najiuliza. Na wakati huo nilikuwa nini? Niko wazi kuolewa. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako weka malengo. Tuende kipengele kinachofuata. Mwili wako. Yaani tunaenda kuanzia kichwa kwenda miguu. Kifua, moyo, sawa? Mwili, tumbo. Mwili, tamaa za mwili. Je, umetawaliwa na chakula? Unaendekeza na kutawaliwa na chakula? Pombe, sigara, wengine labda madawa. Umetawaliwa na tendo la zinaa? Unakuta wengine hawawezi kufunga kabisa, hawawezi kufunga kabisa, ataumwa tumbo, ataumwa kichwa, hivyo afungi. Mwingine hawezi kufunga masaa mengi. Mwingine hawezi kufunga siku nyingi. Sasa kutokana, tunaweka malengo kumbuka ya mwaka, kutokana na pale ulipo, ji challenge. Mwingine ninakunywa dozi, nakunywa dawa. Ngoja nikwambie, sikwambii cha kufanya, ila nakupa shuhuda. Shuhuda wa kwanza. Tuna kina mama wengi kadhaa walikuja kwenye kundi letu Women Prayer Temple. Unaweza kutupata Facebook na tuko app ya Telegram. Walikuja wakifunga tu matumbo yanawauma. Sasa ni hivi, inategemea shida ulionayo ina uzito gani. Wale ambao shida waliona mimi hata kama kufa acha nife na mtafuta Mungu, wakaamua kufunga na kuelezea matumbo yamepona mpaka leo mpaka kesho. Matumbo yamepona na kufunguliwa wamefunguliwa. Sasa inategemea ulipo na imani yako, uongozwe na unaposukumwa moyoni. Unaweza ukanywa dozi ukafunga. Unaweza ukaamua mimi wakati wa kufunga na muamini Mungu, sawa. Unakula dawa za pressure, usikuzuie kufunga. Kula asubuhi, kama utakula asubuhi, kula dawa zako asubuhi basi, funga. Unamtafuta Mungu, unataka kuvuka.
Ngoja ushuhuda mwingine nikupe, ambao wale ambao mnaona hamwezi kufunga. Kuna kina mama walio ninawajua wachache walipata ujauzito kwa muujiza kwenye kikundi chetu cha maombi na kuhakikishia hawajakosa mfungo. Hawakuwa wanakosa mfungo na walikuwa wajawazito. Na ninajua sasa wengine wamezaa hata mara watoto wawili watatu. Nakupa ushuhuda kukusaidia kufanya maamuzi kiasi gani unataka kuvuka. Kumbuka tunasikia shuhuda nyingi kabisa kwamba watu wanaotumikia nguvu za giza, wachawi, washirikina, huwa wanafunga tena kwa uaminifu, tena wanafunga kavu. Sasa basi kufunga ni lazima, sio kwamba ni kitu cha maybe ukijisikia. Yaani ukitaka kuvuka mwaka huu ni lazima ufunge. Weka malengo, yaombee na kuyashughulikia. Hata Yesu mwenyewe, Bwana Yesu mwenyewe, Bwana wetu Mwokozi, Bwana Yesu alifunga. Na akasema kabisa kuna mengine hayatoki bila kufunga na kuomba. Soma kitabu cha Mathayo 17:21. Hapo pia nitagusia kwa wale ambao wana tatizo katika mambo ya ngono au tendo la ndoa. Unakuta hujaolewa ila unasumbuliwa na tamaa za mwili. Unatamani kulala na watu, wanaume au wanawake kama ni mwanamume. Wengine unakuta zile roho za ushoga zimekuingia. Wengine wanajifanyia matendo ambayo sio ya ni zinaa. Mtu unafanya zinaa wewe uko peke yako. Nadhani mnanielewa watu wazima. Weka mkakati, omba ise. Uko na hatari kubwa sana. Jini, mahaba na mambo mengine yote, yani kufungwa kwa hali ya juu. Na kama umefungwa kwa njia hii, tendo la ndoa ni njia ambayo watu wana exchange maroho. Roho ya yule uliyelala naye mna exchange. Ina maana baadaye katika maisha itakusumbua kwenye ndoa. Na jinsi ndivyo ambavyo watu wanaibiwa nyota. Kuna watu tumepitia mambo sana. Unakuta mtu analala na msichana binti mdogo mara ya kwanza, anakinga ile damu. Watu ni wabaya sana, watu ni waharibifu. Anakinga ile damu kwa kutumia kitambaa. Kile kitambaa kwa nini mtu anafanya hivyo? Tendo la ndoa ni agano la damu. Hata kama damu haitoki, tendo la ndoa ni agano la damu. Hiyo uelewe, sio la kuchezea. Kwa hiyo wale wote mtu uliyelala nao, mmefungama nao ni kama ndoa, ni tendo la kuidhinisha ndoa. Sasa mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, unatakiwa ufunge na kuvunja. Wanasemaga hivi, ukiona dalili, ukimuona hivi au ukimuwaza, roho haipasuki pa, ni dalili nzuri kwamba nini? Lile fungo, lile agano la ndoa, lile fungamano lililojifungamanisha limeondoka. Ninazungumzia kwa watu ambao hawajaolewa lakini wanajikuta wanalalalala na watu ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaongea mambo ya kusaidia kuvusha watu hapa. Hakuna cha aibu, hakuna cha kusema nini. Tunaongea vitu ambavyo tunaona watu walivyoamua, walitoka, walivuka. Wengine wetu tuna mambo sijui unaambiwa, sijui wavulana wanadanganywa eti ukijichua una upuuzi na uchafu wa shetani. Kataa matendo machafu na mabovu. Utafungwa, utafungwa kiuchumi, utafungwa kielimu, utafungwa kimaisha, na mbaya zaidi utakuta yatarukia kama umeoa au umeolewa, wanarukia watoto wako, wanarukia uzao wako. Yaani unafungua mlango wa yani wa kuzimu katika familia yako na maisha yako. Sio kitu cha kucheza nacho. Na usikudanganye mtu kwamba haiwezekani. No. Nimeona kwa macho yangu, nimeishi maisha hayo, na nimeona watu kabisa wengine ninaishi nao na wafahamu inawezekana. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kuishi kitakatifu, kuishi msafi inawezekana. Ninakuhakikishia mimi nimepitia na Mungu akanibariki nikaolewa na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo uchafu, mambo ya tendo la ndoa kulichukulia ovyo ovyo, hakuna baraka. Hata kama imetokea umeshazaa nje, usiogope kuhangaika maisha. Weka mipaka, appropriate boundaries, amua, tubu, songa mbele.
Baba watoto wako inawezekana ikabidi kuweza akabidi awe na mawasiliano na mtoto wake, muheshimu kwa ajili hiyo, lakini wewe endelea, achana kuharibu ndoa ya mtu, unapanda mbegu ambayo mazao yake utajuta. Huo ni ukweli tunasema. Haleluya. Wengine ni mtu anajua kabisa huyu ni mme wa mtu na amezaa naye. Umepanda mbegu mbaya, tubu, acha. Mtoto yupo, ni lazima atunzwe, ila wewe jitupe kwa Yesu. Unaweza kabisa ukasema mimi usije nyumbani kwangu. Unaweza ukachukua mtoto ukaenda naye mkaongea, lakini mimi naomba nyumbani kwangu tafadhali, ninajaribu kumtafuta Mungu, ninaomba nyumbani kwangu hapana. Wewe ni mme wa mtu, kaa na mke wako, ninaombea ndoa yako ifanikiwe. Hata kama sasa unakuta wengine, haleluya, ulishamfunga huyo mwanaume kwa njia mbalimbali, zingine njia za giza, na sasa umeokoka, sasa unamtafuta Mungu. Tengua kwa maombi na utubu, tengua ila afunguliwe kwa jina la Yesu. Mshauri arudi kwa mke wake, muombee mke wake. Ule mvuto ulikuwa unaomba aje kwako, sasa omba mke wake arudi. Unapanda mbegu. Ndivyo Mungu atakubariki wewe na mme wa kwako wa halali. Ndivyo Mungu atakubariki wewe na ndoa yenye amani inayotoka kwa Mungu. Ndio hivyo unatengeneza. Kuharibu kupo. Kuharibu kuko. Tuko duniani hapa, shetani anatuvuruga wengi tu, anatudanganya, tunaharibu. Kwa sababu anavyolia mke wake, wewe wakati huko huo ni wa nje, hauna haki. Hukumu lazima ikuangukie wewe na uzao wako. Hiyo ujue kabisa. Kama ile inakuhusu, basi weka malengo na ulishughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Nitaongelea kipengele kinachofuata kitahusiana na nini? Miguu. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tutaendelea na somo letu, kipengele kinachofuata kuhusiana na miguu.